Wakati ninakuja nyumbani kwako, huo ujanja niliofanya ndani ya daladala. Wao wenyewe walifikiri mimi askari.
Uliwafanyaje wewe?
Kaja pale nakuta che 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 hela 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 nauli nauli. Kama wewe unijui mimi? Nasikia nilivyoanza kumtisha sasa. Wewe unijui?
Ulimtolea macho ulifanya nini?
Nimemtolea macho, wewe unijui mimi? Wewe unijui? Sasa yule bwana ananiambia wewe nani? Namuuliza wewe unijui? Wewe unijui kama mimi nani? Kila kinoma kitambulisho mimi naambia mimi wewe unijui.
Sasa wewe ujanja.
Leo janja yani ndio janja.
Siku moja utakwama wewe.
Azikwami wewe. Wajaribu kufanya hivyo watakuogopa. Mwenye daladala fanya mchezo nini? Hey, mimi sasa hivi story.
Salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Habari za leo? Salama.
Baba hujambo bwana?
Ah, salama.
Habari gani zaidi?
Nzuri tu.
Habari za kutwa leo?
Ah, safi tu.
Ndio.
Vipi?
Bwana Ledi sawa baba.
Ah, safi. Vipi?
Nilimtembelea mzee wangu huyu.
Ehe. Naona umefurahi furahi.
Namwambia bwana leo bwana mfanye ujanja sana kwenye basi bwana. Nimemkuta kondakta wa daladala. Che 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 che.
Anadai nauli yake.
Che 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 che. Che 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 che. Nikamwambia bwana mimi wewe unijui. Nimemkaukia baba wewe unijui mimi. Wewe unasemaje? Nikamwambia utageuza gari sasa hivi. Utapeleka kituoni. Usikia? Wewe unijui mimi. Basi namkuta huyo kila kinaomba kitu. Wewe unielewi mimi? Basi
Ikabidi anywee, wewe ukaenda bure.
kanywea mimi nikaenda bure.
Kwa hiyo hilo
Acheni nyinyi kutisha tisha watu ndani ya gari.
kwa hiyo wewe hilo umeliona zuri sana hilo.
Sasa si ndio unajua tena bila kuwatisha tisha utakuwa upande gari bila nani.
Sasa hilo tayari umeshafanya kosa.
Kosa gani sasa?
Ile ni biashara. Sawa? Sasa kama ni biashara na wewe siku hiyo labda pengine nauli umepungukiwa, si unaomba tu bwana, leo mimi sina kitu, atakusaidia tu.
Bwana Uledi wewe bwana, ngoja kwanza basi nisikilize mimi.
Kwa nini utumie vitisho?
Bwana Uledi wewe bwana, Bwana Uledi wengi wanafanya hayo, kwani mimi tu jamani? Sio mimi peke yangu, wengi wafanya hivyo. Sasa mimi kufanya mara moja tu ndio mimi nimewajaribu, lakini wengi wanafanya hivyo.
Makosa. Ala, kwa kuwa wewe ni askari, ngoja. Kwa kuwa wewe ni askari na umevaa kiraia, au sio? Ni sheria ulipe nauli. Sawa? Na kama huna nauli unaomba, sio unatumia ubavu kutokana na wadhifa ulionao. Makosa namna ile biashara bwana.
Bwana Uledi wewe, hiyo fitina bwana, za hiyo fitina zako bure bwana wewe nani bwana?
Unaona, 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 unaona.
Hizo fitina tu hizo.
Unaona? Yule anaondoka, angalia.
Ondoka. Sasa unasikia mzee kwangu. Kisheria watu wa daladala wanafanya biashara.
Biashara ile.
Eh? Na wewe umevaa kiraia, ukishamtolea, ushamtisha yule, lazima ogope. Na wengine wanafanya vitisho vile, sio askari, ni raia kama wewe, kama mimi. Hivyo hivyo wanatisha ili waende bure, lakini kisheria huna nauli, unaomba. Kama ni askari anajua taratibu zote za kupanda yale madaladala. Watu wanapanda bure kila siku maaskari, mradi umevaa uniformu. Ndio kinachotakiwa, vaa uniformu, panda daladala. Lakini sio unapanda daladala huna uniformu, huna hela, halafu unatumia vitisho ndani ya daladala. Mnataka jamani hawa watu wa daladala wafanye kazi, sio si sheria eh? Kama uke huna uniform, uke ukimwambia bwana mimi sina hela au sitoi nauli, basi akikwambia yule conductor toa kitambulisho, toa kitambulisho, muonyeshe kwamba kweli mimi ni askari na nauli sitoi. Huo ndio utaratibu unaotakiwa, sio unatumia vitisho. Vitisho havisaidii jamani, lazima tuangalie kwamba ile ni biashara.